Mimi
Uchaguzi pia unaonaje?
naitwa Zakaria Paulo Isaay, ni mgombea ubunge jimbo la Mbulu mji Manyara. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliyofikia, kwa maana ya rehema zake mbalimbali, lakini pia kwa baraka zake na hata uzima. Pili, nichukue nafasi hii kushukuru Chama cha Mapinduzi, chama changu, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wagombea watano kwa jinsi ambavyo tuliwania kiti hiki na baadaye watano wote tukarudishwa. Demokrasia ya kweli imeonekana kuliko ambavyo mtu yeyote yule angezuiliwa kuja kugombea kwa maana ya kumuondoa kwenye orodha. Hatua hii iliyochukuliwa na chama chetu ni desturi nzuri na ni hatua nzuri kwa ajili ya wagombea wote, hata kuweka mahusiano mazuri na kulinda maslahi ya chama chetu. Pamoja na kwamba nimeongoza kwa kura, lakini uchaguzi umeendeshwa kwa uwazi, kwa haki, na hata hivyo wanachama walikuwa watulivu na wakapiga kura zao. Zoezi la kupiga kura ya maoni tuliendesha vizuri kwa sababu chama ilitafuta gari moja, tukapanda gari moja, tukawa tunataniana kwenye hiyo gari tukiwa familia moja, na hata tulipofika mbele ya watu utaratibu ukawa mzuri tu wa kila mmoja kujieleza sera zake. Hatimaye jana wanachama wote, wajumbe wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamechukua hatua yao ya maamuzi ya kuchagua yeyote yule waliyempenda, kila mmoja kwa nafsi yake. Na kwenye vituo kulikuwa na utulivu. Nilipoenda kupiga kura nikarudi nyumbani, hatimaye nimekaa. Nashukuru kwa hatua hiyo. Sasa kinachobaki ni wana CCM tuijenge Mbulu yetu, tuijenge chama chetu, lakini pia tuondoe makundi kwa sababu kura zimehesabiwa, hakuna mjumbe, hakuna mgombea yote aliyeachwa. Hatua hiyo ni ya kidemokrasia na upana wake. Ndio.
Labda shukrani sasa, labda pengine neno kwa wananchi.
Niseme tu wananchi wa jimbo la Mbulu mjini kwa ujumla kwa kweli wameridhika na matokeo, kwa sababu kadri ambavyo tuko kwenye nafasi ile ya kuomba kura, waliuliza maswali, walipewa nafasi japo dakika ni kidogo, lakini pia na hatimaye ninawaomba sasa tuwe kitu kimoja, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kitakacholeta mapinduzi makubwa ya maendeleo na huduma bora kwa wananchi. Mimi ni mbunge wa miaka 10, kazi iliyofanyika hapa Mbulu, ninampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametuheshimisha, amepanda maua yasiyofutika katika nyakati zake za uongozi. Ni mwanamama wa maendeleo, mwanamama aliyetufaa Mbulu, mwanamama kwa Watanzania wote. Nchi yetu ni nchi changa na nchi inayokuwa kidemokrasia na kimaendeleo. Hatua kubwa zimechukuliwa. Utekelezaji wa ilani 2025 ulienda zaidi kwa sababu kulikuwa na mambo yametekelezwa hayakuwepo kwenye ilani. Mfano mmoja ni bwawa la umwagiliaji hapa Tlawi, haikuwepo kwenye ilani. Utekelezaji wa barabara ya lami ya Karatu Mbulu Haydom, sehemu ya Mbulu Haydom ambayo sasa hivi inajengwa, ilikuwa haipo kabisa kwenye ilani, ilikuwa usanifu wa kina. Saizi walau makandarasi wako site wanafanya kazi. Hatua hii ni ya kuigwa na ya mfano.